Ugonjwa wa kisukari umeongezeka kwa zaidi ya mara 8 katika kipindi cha miaka 10 iliyopita kutoka wagonjwa 510 hadi 4100 kutokana na jamii kushindwa kuweka nidhamu ya lishe na unywaji wa kupindukia pamoja na kuongezeka uzito kiholela. Tupate taarifa zaidi.
Makamu mwenyekiti wa chama cha kisukari Bwana Ramadhan Monye amesema hayo wakati wa upimaji wa afya na ushauri kuhusu maradhi ya kisukari yaliyofanyika katika viwanja vya Mnazi Mmoja kama sehemu ya maadhimisho ya siku ya kisukari duniani. Amesisitiza umuhimu wa jamii kupima afya ili kudhibiti kisukari kabla ya kushambulia macho na miguu na kuongeza madhara zaidi, na pia kupata ushauri kwa wale ambao bado hawajashambuliwa na maradhi hayo.
Zoezi zima la kupima kisukari kwa mkoa wa Dar es Salaam linaendelea vizuri. Tulipata mwitiko wa wagonjwa wengi wa kisukari kujumuika pamoja kutoka wilaya zetu zote tatu za hapa Dar es Salaam katika kuadhimisha siku hii ya kisukari duniani. Kama mnavyojua, ni siku ambayo imetengwa rasmi na Umoja wa Mataifa kwa ajili ya kuhamasisha juu ya ugonjwa huu wa kisukari, ambao hivi leo kama mnavyowaona hawa wanajaribu kuangalia hali zao za kisukari.
Katika makundi ya waliojitokeza yapo makundi ya waliokwisha ugua kisukari na wapo ambao hawana dalili za ugonjwa huo, ambapo wote wamepewa ushauri kuhusu lishe na nidhamu ya unywaji kuepusha madhara.
Tatizo la ugonjwa huu ni kubwa. Takwimu duniani sasa hivi inaonyesha watu karibu milioni, takriban watu milioni 285 wana ugonjwa wa kisukari duniani. Lakini na sisi tumo ndani ya hao hao. Na sisi Tanzania, kwa maana Tanzania miaka ya 90 kama alivyotueleza mgeni wetu rasmi, ilikuwa ni asilimia ndogo tu kisukari, chini ya 1%.
Kupima kwa sababu najisikia mwili wangu uko ovyo ovyo, kuchoka na kichwa kinauma sana. Kwa hiyo sasa nimekuja kucheki, labda huenda nina sukari.
Kuja kupima ugonjwa kuna umuhimu kwa sababu unaweza kuwa unaumwa hujitambui, baadaye ukapata matatizo labda kidonda, ukasababisha mpaka ukakatwa mguu. Ndio.
Inakadiriwa kuwa 4% ya Watanzania wana uwezekano mkubwa wa kuugua kisukari, ambapo dalili zake ni kuchoka mara kwa mara, kuishiwa nguvu, kupungua uzito kusikotarajiwa, kuumwa kichwa, kizunguzungu, kukojoa mara kwa mara, kupoteza uwezo wa kuona vizuri na kuwa na vidonda au majeraha yasiyopona haraka.
Serikali mkoani Mara imeziagiza kamati zote za mazingira kuanzia ngazi za vitongoji hadi wilaya mkoani humo kupiga marufuku shughuli zote za ukataji ovyo wa miti kwa ajili ya uchomaji wa mkaa. Kutoka Musoma mkoani Mara, mwanahabari wetu George Marato anaripoti.
Aidha, uongozi huo wa mkoa wa Mara umesema ili kuruhusu mtu yeyote kufanya biashara hiyo, lazima kamati hizo za mazingira zijiridhishe kuwa mhusika amepanda miti katika eneo lake inayolingana sehemu ya miti anayohitaji kwa ajili ya shughuli hiyo ya uchomaji wa mkaa. Mkuu wa mkoa wa Mara Kanali mstaafu Enos Mfuru ametoa agizo hilo katika kata ya Bweri nje kidogo ya manispaa ya Musoma wakati akifungua maonesho ya siku tatu ya kilimo ambayo imeandaliwa na halmashauri za wilaya na asasi mbalimbali za mkoa wa Mara chini ya ufadhili wa shirika la SCCVI la nchini Sweden kwa ajili ya kutoa elimu kuhusu kilimo mseto na uhifadhi wa mazingira kama njia mojawapo ya kuunga mkono kauli ya serikali ya kilimo kwanza.
Naagiza hatua kali zichukuliwe kwa kuzingatia sheria ndogo ndogo za serikali za vijiji na halmashauri kudhibiti uchomaji mkaa holela. Uwekwe utaratibu wa kuhakikisha kila mchoma mkaa analo eneo la kupanda miti na serikali za vijiji zifanye ukaguzi kuthibitisha miti iliyopandwa na mhusika na pia inatunzwa. Uchomaji moto misitu ni jambo ambalo ni kero kwa maeneo mengi hapa nchini. Pamoja na kuharibu bioanuwai ya eneo, miti mingi huteketea.
Hata hivyo, mratibu wa SCCVI kanda ya Ziwa Bwana Matthew Chuma amesema shirika hilo limekuwa likikabiliwa na changamoto nyingi kuhusu utoaji wa elimu kwa wananchi kuhusu kilimo mseto na kuhifadhi mazingira kutokana na ushirikiano mdogo wanaopata kutoka kwa viongozi wa serikali za vijiji.
Pamoja na mafanikio hayo, Shirika na wadau wengine wa maendeleo tumekuwa tukikutana na changamoto zifuatazo: mwitikio mdogo wa wananchi katika kutekeleza shughuli za maendeleo, uchomaji wa misitu ovyo, kutotumia teknolojia mpya katika shughuli za maendeleo, mahudhurio hafifu katika mikutano ya kuhamasisha shughuli za kimaendeleo. Kumekuwa pia na mila potofu juu ya upandaji wa aina fulani ya miti. Kwa mfano, kuna mti unaitwa mpanga uzazi, kwamba inasababisha kifo au vifo.
Imani yangu ni kwamba wengi mtajitokeza kuja kujifunza yale yanayofanywa na wafadhili wetu, na ili tuweze kutumia mbinu hizo kwenda kufanya kwa vitendo katika maeneo yetu, na hivyo kuenzi dhana mpya ya kilimo kwanza.
Nikiripoti kutoka Musoma, mimi ni George Marato wa ITV.